Lazima kuelimisha watu biashara, si ndio hivyo?
Ndio.
Lazima watu kuelimisha biashara, lakini kuelimisha watu biashara ni process, sawa? Ni process fulani hivi ndefu, okay? Ambayo mtu ukiijua kuna vitu fulani utaachana navyo vitakuwa vikufrustrate. Kawaida mtu mpya anapoanza kwenye biashara, anapomfanyia mtu presentation, anaona amemaliza tayari, anatakiwa yule mtu ajiunge. Siku zote ndio ilivyo. Mtu mpya ambaye sio professional sana, akianza ukimfanyia presentation watu watano, sita, saba, anasema ah, watu hawajaanza hao. Mbona hawaanzi hao, wanatakiwa wajiunge kesho. Umenipata? Sasa leo nataka nikusaidie sasa uweze kujua kwenye presentation inakuwaje. Sawa. Kawaida ni kwamba unapomfanyia mtu presentation yoyote, okay? Hiyo presentation lengo lako sio umjoin. Lengo lako umuongezee imani ili afanye maamuzi. Okay? Kwa hiyo unapomaliza presentation yoyote, lazima ubook presentation nyingine. Watu wa kawaida huwa wanajiunga baada ya kuhudhuria presentation kama 8, ndio wanakuja kujiunga kwenye biashara. Okay? Kwa hiyo unapofanyia presentation mtu, unatakiwa umpe nafasi yule mtu, umpe more information, lakini vile vile umpeleke kwenye another presentation. Hiyo skill inaitwa book a meeting from a meeting, okay? Maana niko na wewe hapa, book a meeting from a meeting, okay?
Andika book a meeting
Book a meeting from a meeting. Kwa Kiswahili tunasema pambam. Panga mkutano baada ya mkutano. Okay? Kila mkutano ambao unakutana na mtu, inabidi upange mkutano mwingine. Sisi tunaelewa jamani, eh? Kwa mfano chukua mfano sasa, tunaanzaga na mikutano midogo.
Ndio.
Mkutano mdogo wa kwanza unaitwa one on one. Okay? One on one, sawa? Katika mkutano maana yake nipo mimi na wewe. Nafanya kufanyia presentation, okay? Mimi na wewe nakufanyia nini? Presentation.
Presentation.
Nikishafanya presentation na kuuliza umependa nini, biashara au bidhaa? Baada ya hapo nakuuliza unataka kuanza lini? Unaniambia nitaanza mwisho wa mwezi, si ndio? It's okay, kwanza mwisho wa mwezi, sawa? Baada ya hapo tunapanga mkutano mwingine na wewe. Nakwambia huwa tuna seminar, okay, nyumbani.
Ndio.
Okay? Na nyumbani kwangu, wewe kama unaishi mitaa hii, basi nyumbani kwangu ni sehemu fulani. Siku ya Alhamisi nitafanya, nitakuwa na watu wengine wengi zaidi. Unaweza kupata nafasi ukaja nyumbani ukaona presentation. Okay? Pale ulitumia magazine peke yake, si ndio? Anafika nyumbani anakutana na watu wengine, anakutana na Yusta ameanza biashara, anakutana na mtu kwenye timu yako, anakutana na mtu mwingine pale. Umenipata? Hapo anaangalia video. Baada pale ulimuonyesha picha peke yake. Ametulia, amerelax, akiangalia ile picha manake imani yake ilikuwa 30%, imepanda 10%, imekuwa 40%. Baada ya hapo unamuuliza unataka kuanza lini? Baada ya hapo anasema asa nimeelewa sasa hivi. Nadhani wiki 3. Napata na nasema it's okay, kwanza wiki 3, ndio. Namuuliza tena, namwambia tena, ukitokea mkutano mwingine nikualike, ndio. Ikatokea meeting nyingine ya wanawake, yule ni mwanamke. Ukampigia simu ukamwambia tena, halo, tuna meeting kubwa sana nyingine nzuri ya wanawake inafanyika. Nikualike kwenye meeting? Akasema ndio. Akaja kwenye meeting, akafika pale akakutana na wanawake. Lakini katika kuangalia ile presentation akagundua kwamba yeye ni kati ya wanawake wale ambao anapendwa sana na mume wake kiasi kwamba anapewa kila kitu, amejisahau. Akakutana na story ya mwanamke mwingine pale, akasema sasa mimi nipo kama huyu sasa. Mimi sina matatizo sasa hivi, lakini inawezekana nikapata matatizo baadaye. Akasema kweli mimi najiunga kesho kutwa. Baada ya hapo ikatokea meeting nyingine kabla ya kesho haijafika. Inaitwa Super Sunday. Okay? Kwa hiyo kuna meeting nyingine kubwa zaidi kushinda ile. Ile ni wanawake peke yake. Huku tulikuwa kuna watu wote. Nikualike kwenye mkutano? Akasema ndio, unamuita tena kwenye mkutano mwingine. Anakuja. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hivi, unapomfanyia presentation mtu, baada ya mkutano unapanga mkutano mwingine. Baada ya mkutano unapanga mkutano mwingine. Baada ya mkutano unapanga mkutano mwingine.
Mwingine.
Na hii mikutano inaweza kuwa ni live kama hii, lakini inaweza kuwa sio live. Ngoja niwape mfano. Tukiwa mfano umemfanyia mtu presentation kwa kutumia magazine, umekaa naye chini, ile inaitwa 101 ndio low presentation ya kawaida. Huyu mtu alipo akaenda nyumbani akamwambia hivi, kuna video ya presentation ambayo inaelimisha kuhusu biashara yetu nitakutumia. Ni video nzuri. Unadhani nikikutumia leo, siku gani tutakuwa tumeweza kuongea ni kuongea? Anakwambia ukinitumia leo, kesho kutwa tutakuwa tumemaliza. Okay, sawa. Unampigia simu baadaye, unasema unamtumia ile video. Au unamfuatilia. Simfuatilii aje ajiunge. Ah, namfuatilia kama ameangalia video. Sio tofauti. Kuna tofauti ya follow up. Follow up, awkward follow up ni ile follow up unampigia mtu kwamba hello, unajiunga lini? That is awkward follow up. Okay? Follow up ambayo ipo natural ni ile kwamba baada ya kumfanyia mtu presentation ukampa kitu fulani ambacho akaenda ku review ili kuongeza imani yake. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kwamba tunaongeza imani baada ya imani, imani baada ya imani. Kwa watu ambao ni Wakristo, Umeshasikia kwamba mtu alikuwa jambazi mkubwa, okay? Akaenda kanisani, akawa anasikiza mahubiri, anaelewa kidogo. Akaenda akaenda akaenda, siku moja akakutana na mtumishi mwingine, akaelewa ila haelewi sana. Akaenda akaenda, siku moja akabadilika completely. Alafu akasema mimi nilikuwa nasikiliza na nilisikiliza. Kwa hiyo siku ile ndio ikaja ikamuaffect zaidi, lakini alikuwa anamsikiliza tangu mwanzo. Tunaipata point yake. Tunaelewana eh? Kwa hiyo maana yake ni maana yake hapa. Mtu mpe more information pole pole na unampa task. Nikisema task unaelewa? Maana yake nimekufanyia presentation leo, sikuachi hivi hivi. Takupa kipeperushi, ukafuatilia bidhaa. Takupigia simu ndio umeziona bidhaa, eh ndio. Kwa sababu nataka ajiunge kwenye biashara, atafocus kwenye ubora wa bidhaa zaidi. Umenipata? Baada ya hapo tampa task nyingine. Takutumia video inayoelimisha bidhaa sasa za mfumo wa chakula, au takutumia video za shuhuda uangalie. Anaangalia video za shuhuda, umeangalia? Ndio nimeangalia. Umeona? Eh, nimeona. Okay, sawa. Unampeleka kwenye video nyingine. Sasa kutumia, kuna jamaa ana experience kubwa sana kwenye biashara, anaelezea jinsi kampuni yetu ilivyo bora zaidi. Okay? Naomba uangalie video ya jinsi video ilivyo bora zaidi. Anaangalia, umeelewa? Eh, nimeelewa vizuri vizuri kabisa. Okay, sawa. Unaenda bali si unaelewa point yangu eh? Presentation baada ya presentation, presentation baada ya presentation. Kwa hiyo unakuwa una watu wengi tu ambao una mahusiano nao, wanategemea kujiunga, bado wanaangalia information zako. Umenipata point yangu? Kwa hiyo una set point appointment.
Ndiyo,
Kwa hiyo ndio maana sasa nataka niwafundishe sasa hivi. Baada ya kuelimisha watu wako biashara, lazima wale watu watumie vitu ambavyo vinawasaidia wao ku make decision vizuri zaidi. Umenipata? Vitu gani hivyo? Video vitu vingi. Kuna shuhuda tunazo. Kuna video inaelimia kwa nini kampuni ya BFSuma ni kampuni bora. Okay? Video nzuri kabisa. Unaweza kutumia video namna ya kuchagua kampuni sahihi ya biashara ya mtandao au network marketing, okay? Ninazo video kama hizo. Kuna video ya John Nanauka ambayo mimi naipenda sana. Maadui wanne ambao wanaiba ndoto yako. Unapomfanyia mtu presentation anakuwa na doubt. Ataenda kule nyumbani atakutana na watu. Lakini ukimpa ile video akaisikiliza, ile video inaonyesha kwamba kuna watu ambao wapo tayari kwenda kuomba ushauri kwa watu ambao hawana experience wala hawajawahi kufanya chochote, na wakawashauri jinsi ya kufanya biashara kutokana na mambo aliyoyasikia, sio ile experience. Umeipata point yangu? Kwa hiyo inamsaidia kumlinda mtu wako. Tuko pamoja? Kwa hiyo hivyo ndio ninachokifanya. Sasa kwa nini Super Sunday? Super Sunday event kubwa kama ile pale, huwa hatujengi biashara katika event kubwa. Hatujoinigi watu wapya kwenye event kubwa. Tunaongeza imani kwa watu ambao tumeshawafanyia kazi kwa kufanya one on one na home meeting. Sasa watu tunawachukua, tunawapeleka kule kuongeza imani zaidi. Tumeshawa expose kwenye information. Ile ni event kubwa, ina belief kubwa, ina shuhuda watu live ambao wanaelezea jinsi walivyokuwa na cancer. Mtu anaelezea jinsi ambavyo alikuwa na fungus sugu na UTI akapona. Live person, sio video sasa. Umenipata? Kwa maana yake nini? Maana yake unapoalika watu wako kwenye Super Sunday, walike watu wapya, it's okay. Lakini kwa mtu ambaye ameshafanya one on one nyingi sana, home meeting nyingi sana, afu watu wake kama wako 40, 30 au 20 wakaenda kwenye ile meeting, wanaweza kujiunga asilimia 15 kwa wale watu au 20, wengi wakajiunga. Wanasema mbona mama kajiunga watu wengi? Ah ah. Kwa sababu amefanya event ndogo ndogo nyingi sana. Okay? Kwa hiyo mara nyingi mimi napenda sana kufanya one on one nyingi zaidi kuliko meeting kubwa. Kwa hiyo mtu aliyefanya meeting ndogo ndogo nyingi sana hizi za nyumbani, kama vile binti yako amekuja pale, labda yule Christina alikuja, ndio maana akajiunga, si ndio ya nyumbani. Na kuna wengine waliondoka, sawa? Wale. Sasa wale ndio wanatakiwa uwaite sasa waje kwenye meeting kubwa. Wakifika pale ndio watu wa kwanza ambao wanatakiwa wewe uwaambie kufika. Umenipata? Meeting kubwa ni za kuongeza imani, sio za kujoin watu. Tunajoin watu kwa meeting ndogo ndogo. Alafu zile kubwa tunawachukua tunawapeleka sasa kuongeza imani zaidi. Lakini haimaanishi kwamba hata wale ambao ni hawajawahi kusikia biashara usiwalete. Hapana, inamaanisha kwamba unatakiwa priority yako iwe kwa wale watu ambao umeshawaelimisha biashara na hawajaelewa sana.
nimeshapata fununu.
Tumeelewana jamani eh? Umeona eh?
Ndiyo.
Okay, basi asanteni. Fresh.